Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo kwa kubwa zaidi. Tuko na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba kwa kubwa zaidi kuzungumza mengi, lakini kubwa tumekuja hapa kupata maoni yake. Yeye hakuwa mmoja wa wale wanachama ambao wamejitokeza hapo jana kuzungumza mengi wakishinikiza uongozi wa Simba ukiongozwa na mwenyekiti Murtaza Mangungu waweze kutoka madarakani. Walioyazungumza ameyasikia, maoni yake ni yapi na kwa nini yeye hayuko pamoja nao ama hakuwa pamoja nao. Bro Kisugu, habari za leo?
Nzuri Salome, mambo vipi?
Poa, mzima.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo zaidi.
Asubuhi njema kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na afya njema. Na niseme Ijumaa karimu.
Sawa. Kubwa zaidi kama nimetoka kugusia hapo jana tulikuwepo waandishi wa habari, tulipata mwaliko kutoka kwa wanachama wenzako wa Simba. Wamezungumza mengi. Kwanza tuanzie hapo, umeyasikiliza ambao wamezungumza. Kwa nini hakuwa mmojawapo kwa wale wote ambao walikusanyika pale?
Ya kwanza lazima nikiri kwamba nimewasikia kupitia katika hiyo mitandao na nimeona kile ambacho walichozungumza, lakini kikubwa niwapongeze kwa sababu wamekwenda kuzungumza kile ambacho kiko katika akili zao, tafakuri yao, wameona kwamba wanapaswa kwenda kuzungumza kile ambacho walizungumza. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa sababu siku zote principle yangu huwa naheshimu mawazo ya mtu, huwa naheshimu kile mtu ambacho alichozungumza. Lakini pamoja tunaaminishwa katika historia kwamba siku zote wanasema ukombozi hawezi watu wote wakapambana katika ukombozi, watu wachache wanakwenda kupambana kwenye ukombozi ili watu wengi waje kula nini wale matunda. Lakini niseme kitu kimoja tu Salome, shida uelewa, na hili jambo litaendelea kutusumbua sana baadhi ya mashabiki na wanachama wa hivi vilabu. Kubwa hatujui mfumo sahihi unavyoendeshwa klabu yetu. Laiti kama tungekuwa tunajua mfumo sahihi wa uendeshaji wa klabu yetu, pindi inapotokea sitofahamu, basi tungejua kwamba nani anapaswa kuonyeshewa kidole na nani hapaswi kuonyeshewa kidole.
Kidole.
Simba ina mifumo ya uendeshaji. Mfumo wa kwanza kuna Simba Sports, lakini mfumo wa pili kuna Simba Company Limited.
Limited.
Simba walipoamua kwenda kufanya mikutano yao, Simba Company Limited ana asilimia 49, maana yake kwamba yuko katika upande wa mwekezaji. 51 kutoka kwenye Simba Sports. Tunapokutana tunakwenda na Simba Company Limited.
Upande wa mwekezaji.
Tunapokwenda Simba Company Limited tunapata sasa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Upande wa mwekezaji unakwenda kumtoa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Upande wa Simba Company Limited, Simba Sports inamtoa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Bodi ya Simba inapokwenda kukutana, maana yake kuna mwenyekiti wa bodi na kuna makamu mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi.
Hapa sasa tujue namna ya mfumo halisi ya uendeshaji wa klabu ya Simba pindi bodi ya wakurugenzi inapokutana, ili inapotokea sitofahamu, mashabiki na wanachama wa Simba tujue nani wa kumuonyesha kidole. Tunachokiamini wana Simba na tulichokibeba wana Simba, makamu mwenyekiti ndo ana mamlaka marefu na makubwa kuiendesha bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba kulikoni mwenyekiti wa klabu ya Simba na ni mwenyekiti wa kurugenzi wa Simba.
Wa Simba.
Leo hii shutuma zinakwenda kwa makamu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, kwa sababu niseme tu ukweli, nisiwe mnafiki. Mwenyekiti wa klabu ya Simba anaomiliki hisa asilimia 51, wanapokwenda kukutana kwenye bodi ya wakurugenzi anakwenda na nguvu ile ambayo iliotoka nayo huku ya asilimia 51. Maana yake tumekwenda kubadili, tumekwenda kung'oa nguvu zake, tumekwenda kumpa umakamo katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Salome, nisikilize.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo mimi kwanza ushauri wangu moja kwa mashabiki wa Simba, kwa wanachama wa Simba, kwa wafurukuta wa Simba, lazima tujue mfumo halisi ya uendeshaji wa klabu yetu.
Mfumo halisi
uendeshaji wa klabu
wa uendeshaji.
Na hii inakuja kwa sababu wanasimba wengi hatujui, kwa sababu hatutaki kusoma hizi katiba. Mimi naamini tungesoma hizi katiba vizuri, mwisho wa siku zikatokea sitofahamu kama ambazo zinavyotokea, tungejua nani wa kwenda kumuonyesha kidole.
Kunyosha kidole wako sahihi, lakini ni nani wanamnyoshia kidole?
Yes. Simba haijafanya vizuri. Maana yake imekosa mataji. Imefungwa mara 5 na mtani. Inatuuma, inatuumiza. Leo tunaamini kwamba Simba inapokwenda kucheza na Yanga, mtu mmoja tu ndiye anahusika kuratibu mambo yote kwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Kama tunaamini mtu mmoja ndio anakwenda kuratibu mipango yote, anasababisha sisi tufungwe. Hii bodi ya wakurugenzi, wajumbe wengine wanafanya kazi gani kwenye Simba? Hoja hizo. Wewe.
Umeizungumza vizuri hapo, lakini ukitazama pia hapo jana walichokizungumza, mara ya kwanza walikuwa wanamnyoshia kidole Murtaza Mangungu mwenyekiti peke yake, lakini hapo jana wamekuja na hoja kwamba wanahitaji mwenyekiti Mangungu pamoja na jopo lake zima waweze kuondoka madarakani. Sio Mangungu tena peke yake, bali wameenda mbali zaidi na kuwahitaji wote, hadi upande wa mwekezaji wanaona kama hawastahili kuendelea kuwepo pale na mwekezaji waondoke pia.
Kwa hiyo wanataka kutuaminisha kwamba mwekezaji amefeli kwenye klabu ya Simba.
Wanasema mwekezaji hajafeli, lakini walioko nyuma yake wanamfelisha.
Kama wanamfelisha mwekezaji anachukua maamuzi gani? Kwa sababu pia naye ana upande wa watu ambao wanawateua. Ngoja Salome nikwambie, Simba haijafeli. Ila Simba imepoteza dhidi ya mtani na Simba tumepoteza mataji mara 4. Na mimi kama tunakubaliana Simba imefeli, wana Simba wote, basi tukubaliane bodi ya wakurugenzi wote ya klabu ya Simba imefeli. Kwa sababu hakuna kwenye katiba ya Simba panapoonyesha kwamba klabu ya Simba ina operate kwa mtu mmoja. Ila niwapongeze sana wanachama wa Simba. Wanatoa kile ambacho kilichokuwa katika mioyo yao. Na niwaombe wasivunjike nguvu, wasivunjike moyo. Simba ina watu zaidi ya milioni 25, milioni 30. Wanachama halisi unaweza kupata zaidi ya milioni 4, milioni 5, kusijui kama tunafika kwa wanachama waliokuwa hai. Lakini siku zote ninachokiamini, mabadiliko yanaitwa na wachache, wasivunjike moyo, waendelee kupambana katika hili.
Kwenye hilo la jana.
Yes, waendelee kupambana, wasivunjike moyo.
Kwenye hili wamezungumza hapo jana na wametoa matamko yao. Moja ya kitu ambacho wamekizungumza ni wanahitaji mkutano pamoja na viongozi. Uliwahi kuzungumza pia, unatamani kuona viongozi wenu wanaita mkutano wa dharura kuzungumza na wanachama, lakini hadi sasa hivi haijatokea. Kwanza tuanzie kwenye hilo.
Mimi niliwahi kusema ngumu sana kumuelewa Kisugu. Nilisema mikutano kuna namna mbili ya klabu ya Simba kwenye katiba yetu. Kwanza kuna mkutano ambao unakwenda mwaka kwa mwaka. Lakini ndani ya mkutano, ndani ya katiba pia bodi ya wakurugenzi na mamlaka ya kuitisha mkutano wa dharura kwa mujibu wa ibara 21 kifungu kidogo cha kwanza. Lakini pia ukipekua katiba kiundani zaidi, wanachama wa Simba tuna mamlaka, lakini mamlaka tuliyokuwa nayo hayaendi kutupeleka kwenda kufanya maamuzi. Mamlaka hayo bado tuko nayo ya kupeleka kwenye ombi. Maana yake tunapohitaji mkutano wa dharura, kuna watu inatakiwa idadi ya wanachama tujikusanye, tukishatimia basi tuwapelekee bodi ya wakurugenzi kuambia wanachama wa Simba tunaombi kuhitaji mkutano wa dharura na ajenda zetu zitakuwa ni hizi, ambazo wao wakishakubali kutuita, ajenda hizo hazitakiwi tena kubadilishwa katika huo mkutano ambao mtakwenda kukutana. Chukua kodi.
Hivyo hamjalifanya hilo, kutuma barua ili kwa mpasuko uliotokea, inaonekana hata kabla wanachama hawajazungumza, basi viongozi walitakiwa kureact mapema kwenye hili.
Unajua kwenye hizi timu kuna watu wawili wamekusanywa, timu zote Tanzania, au nizungumzie Simba na Yanga.
Na Yanga
Moja, kuna wanachama hizi timu zinazo, lakini pili zina mashabiki hizi timu nazo.
zinazo.
Sisi wanachama kuna muda lazima tutumie wanachama wetu kwa kuzifahamu hizi katiba. Kuna muda mwingine tuwafahamishe baadhi ambao mashabiki hizi katiba hawajazipitia. Na nikwambie tu, nisiwe mnafiki, shida ya Simba ni wanachama wa Simba, ni wanachama wa Simba.
Shida ya Simba sio viongozi.
Shida ya Simba ni wanachama wa Simba.
Kwenye eneo gani?
Kuna kiongozi pale kajiweka.
Hakuna aliyejiweka.
Iko siku Salome utanielewa Mtanange TV.
Unaweza
Unamweka kwa mujibu wa nini? Ya katiba.
katiba
Maana yake unapotaka umuondoshe, umuondoshe kwa mujibu wa nini?
wa katiba.
Nimaliza Salome.
Twende kwenye hili ambalo linaendelea kutokea. Sasa hivi ni muda wa vilabu kuanza kufanya sajili kuelekea msimu unaokuja, lakini Simba inaonekana kuna mpasuko kama huu. Haioni kwamba inawatoa mchezoni Simba badala mconcentrate na masuala ya usajili sasa hivi?
Salome, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kupitia Mtanange TV. Simba inasajili. Wallahi wa billahi, na siku ya Ijumaa leo Simba inasajili. Hizi kelele za huku, haya maoni ya huku, haya mtazamo ya huku, viongozi wanayasikia, lakini taratibu na ufanyaji wao kazi bado unaendelea kuendelea kuhakikisha kwamba Simba lazima operate. Maoni yetu tunapokwenda kutoa, mitazamo yetu tunavyotaka kuzungumza, matakwa yetu tunavyotaka yatekelezwe, haina maana kwamba Simba imesimama, Simba lazima ioperate. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Simba inaendelea kusajili. Mwekezaji mmoja katika watu wamefanya kazi bora sana kwenye klabu ya Simba, basi ni mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Na historia ya Mohamed Dewji haikuanza leo. Mimi naamini katika wana Simba 10 duniani wanaoumizwa na Simba pindi Simba inapofanya kupata matokeo mabaya, Mohamed Dewji. 1993 Simba inafungwa na Stella Abidjan katika uwanja wa Uhuru, Mohamed Dewji akiwa Harvard, nusura ashindwe kwenda kufanya mitihani yake kwa maumivu na machungu aliyoyapata dhidi ya Simba kupoteza dhidi ya Stella Abidjan. Anaumizwa. Anaumizwa kwa mapenzi, anaumizwa kwa sababu pia anatoa pesa katika klabu ya Simba. Sifikiri na siamini hiki kinachoendelea kama mwekezaji wa Simba anakifurahia. Kuna muda lazima tumtie moyo, kuna muda lazima tumpe support kwa kile ambacho anachokijitolea. 2003 Simba tunaandika historia ya kwenda kumfunga bingwa wa Afrika Zamalek na bingwa wa Misri Zamalek na timu bora kwenye bara la Afrika Zamalek. Mohamed Dewji akiwa kipaumbele kuiongoza Simba kuhakikisha na kwenda kupambana na inapata matokeo. Leo hii tukiamini kama Simba imefeli, maana yake tunakwenda kuzungumza kwamba mwenyekiti wa bodi atakuwa amefanyaje jambo ambalo sio sahihi. Naamini wana Simba tunaumizwa sana na hiki ambacho kilichotokea, na chochote ambacho tutakachozungumza hakuna jambo ambalo litakwenda kubatilisha katika makombe manne tuliopoteza Simba tukapewa moja.
Vyovyote tutakavyozungumza, hakuna namna mabadiliko ikaonekana Simba hajafungwa mara 5 na Dar es Salaam Young Africans. Kuna muda hekima na busara inahitajika.
Hekima na busara
Inahitajika. Salome, niache.
Sawa.
Niache. Na ukinikela utaondoka sasa hivi.
Sawa, nimekuacha.
Ukinizingua nitakuzingua.
Nimekuacha baba. Tiririka.
Nakwambia. Kwa sababu unapenda mimi nikipita kwenye njia unataka kunifyatua. Mimi naongea hapa na wana Simba.
Sawa.
Na hapa historia ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, lazima tumpe moyo kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba malengo yake yanakwenda kutimia. Lazima nikiri kwenye moyo na nitamke kwa ulimi, hayuko mwanadamu aliyekamilika
kabisa.
Mkamilifu Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Busara tulizokuwa nazo, hekima tulizokuwa nazo wana Simba, tujaribu kuzitumia kwenda kuitengeneza Simba. Kuna muda unaamini kwenye nyumba yako ya udongo umezekea makuti. Wakati unakaa na sturi yako, nyoka kapita akaingia ndani, unataka kumpiga akakurupuka, nyoka akaingia kwenye makuti. Wingi wa makuti hauwezi kwenda kukusababisha kuchukua kibiriti kuipiga nyumba yako moto, maana kwamba nyumba itafanyaje? Itaungua yote. Nyoka anaingia, watoto wamemuona. Baba mwenye hekima na busara lazima utumie maneno ya kuambia watoto wako ili kuhakikisha nyoka aloingia ndani yule, japokuwa hujamuua, lakini watoto wakalale kwa kurelax. Utatumia maneno mazuri, watoto watalala, lakini baba unaumiza kichwa namna ambavyo ya kumsaka nyoka ili atoke katika nyumba yako. Ni ngumu sana. Nyoka ameingia, watoto wanapiga kelele, tunataka kuingia ndani. Alafu baba unawambia dawa yake ni kuchukua kibiriti kupiga moto makuti. Makuti yakianza kuwaka juu yatahamia kwenye fito. Yakihamia kwenye fito yatahamia kwenye majengo. Yakihamia kwenye majengo yatahamia kwenye kitanda. Yakihamia kwenye kitanda yatahamia kwenye ndoo za maji. Mwisho wa siku nyumba inakwenda kufanyaje?
Kuteketea.
Niwapongeze sana wanashabiki wa Simba. Niwapongeze sana wanachama wa Simba. Na niwaambie wasivunjike moyo, waendelee kupambana.
Wametoa siku 7 kwenye hili, waitishwe mkutano wa wanachama pamoja na viongozi, ama viongozi ambao wamewahitaji pale waweze kutoka madarakani. Unadhani nini mwarobaini wa hili? Tulimalizie hapa.
Wache kwanza tuone siku 7 zifike, Salome.
Tuache tuone
siku 7 zifike.
Hakuna mwarobaini wa kukomesha hili, ama viongozi
Salome, unajua kuna vita nyingine, usiamini kila mwanajeshi anakwenda kupigana vita ni jasiri.
Nisiamini
kila mwanajeshi anakwenda kupigana vita Jasiri.
ni jasiri. Hii ina maana gani?
Isipokuwa wako wanajeshi kwenye vita wanakaa nyuma ili kuangalia makamanda wanavyokwenda kupigana na kushinda vita, wao wabaki kushangilia. Nawashukuru sana Mtanange.
Asante sana.